Tena anasema kwenye mstari wa 17, Luka sura ya kwanza mstari wa 17. Hebu ngoja tusome hapo kwanza kuhusu ujio wa Yohana. Sasa naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwatia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Si unakumbuka nimeongea juu ya karakana
Amina.
ya kwamba kuwatia waasi akili za wenye haki. Nimekueleza juu ya rafiki yangu alikuja kanisani na ugoro. Juzi alikuwa ananichekesha. Kwanza kuna ni dereva bodaboda, wakati alikuwa anaendesha kabla hajaja kanisani alikuwa anaendesha bajaji. Sasa kuna wakati alipata ajali, akaangukia mtaroni na bajaji. Alipoanguka mtaroni na bajaji, pa, akalala hapa. Anakuja kuamka asubuhi, yuko mtaroni na bajaji, watu wamejaa. Yaani akija hapo ukimwona huwezi kuamini kama ni yeye. Taratibu. Alafu anaamka namna hiyo, anaambia umefufuka. Ndo anashangaa, kwani nilikuwa nimekufa? Siku nyingine ananiambia kuna mteja wake mmoja alimpigia simu ya kwamba nitakuja hapo kituoni kwako nikimbize stendi asubuhi. Yule mteja anasema alikuja anamuita Alex, lakini bajaji inanuka pombe yote, yani kama imemwagiwa pombe, alafu yani yeye ndo amekunywa, lakini ananuka pombe mpaka bajaji inatangaza kama mimi naendeshwa na mlevi, pisha nimebeba pombe. Anasema yule mama ameamsha, akaona jamaa labda amekufa, akaondoka. Sasa amekuja kuamka, anampigia, anamwambia umefufuka. Sasa kwani si ndo nakupigia na kusubiria sasa, nimekuja nimepiga hapo, nasikia bajaji yote inanuka pombe. Leo amepata akili za Roho Mtakatifu. Anasimama anatushuhudia kwamba Yesu sasa akifanya shughuli zake, hela yote jioni anapeleka kwa mama. Wanapanga mahesabu. Mwaka huu amenunua nyumba yake iliyojengwa kabisa.
Amina.
Ningepiga makofi Yesu. Kwa hiyo Yohana alikuja akiwa na upako wa kuwatengeneza watu. Si unaona hilo andiko, ili kuwatengeneza. Alafu angalia huyu bwana anafanyia kazi maeneo yale yale. Hajaacha kufanya. Baa zile zile alizokuwa anakunywa pombe. Sasa hivi anaenda pale anaagiza kitimoto anakula, hanywi pombe. Kwa nini? Ameenda kwenye mashine ya kutengenezwa. Ametengenezwa, amemfaa Bwana.
Amina.
Amen.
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 Sasa hivi kuna mtu tunaendelea kumsaidia, dada mmoja alikuwa mchawi. Yuko pale sasa hivi, yuko Moshi kaenda kujifungua. Yaani ushuhuda wake wa kwanza tu kuna watu walianza kumuogopa. Yaani anaongea tu kiuresha kwamba nikamuua shangazi. Nikaenda nikamkaba mjomba na yeye nikapana pua na koo mpaka akafa. Tulipotoka pale jamaa mmoja sasa, huyo mwanamke balaa. Lakini huyo naye tutasimama naye jukwaani akisema Yesu ni Bwana.
Amina.
Tumeitwa na tumepakwa mafuta mchungaji ya kuwatengeneza watu.
Amina.
Na ukija hapa kubali tukutengeneze.